Ya, nilipata taarifa nikaambiwa Zuchu tayari ameshajifungua mtoto wa kike saa 8 usiku. Nikasema wow, ni hongera kwa sababu mimi mwenyewe pia nimeshakuwa mama, najua ile furaha aliyokuwa nayo, safari aliyokuwa nayo Zuchu sasa hivi amejifungua, yani anahisi mwili kidogo relax. Nimemwona alivyofurahi. Yani ni amenenepa, yani kusema jamani duniani hakuna mtu mwembamba. Yani mimba inaweza ikakubadilisha mpaka ukasema jamani hiki nini. Kwa hiyo Zuchu ana furaha.
Mbona ilibadilisha ghafla hivi Zuchu ile mimba? Wakati mjamzito tulikuwa tunamuona anaenda kwenye imbeju ile.
Alikuwa sawa kama yeye sio mnene
Mbona kama imebadilisha ghafla hivi?
mimba inapofika dakika za mwisho unapoenda kujifungua kuna mabadiliko lazima uyapate kama mwanamke. Kwa hiyo Zuchu ameyapata, sio kwa wanawake wote jamani. Kuna mama nimekaa naye jirani, yani anaenda kujifungua leo, mwili wake wa kawaida kama mimi hivi, ana mimba mpaka miezi 9 na anaenda anajifungua na anarudi siku hiyo hiyo baada ya kujifungua na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Sema jamani, wewe umeenda kupewa mtoto unakuwaga na mimba kweli? Yani mpaka unashangaa. Kwa hiyo kuna miili ya watu hata uwe na mabadiliko gani yenyewe haipatagi mabadiliko. Yeah, ndio maana unaona kuna wengine tumeshajifungua lakini miili yetu imerudi kawaida, lakini kuna watu wana struggle. Yaani Zuchu pale unaweza aka struggle kutafuta ule umodo aliokuwa nao mwanzo mpaka asema jamani hiki nini, hata ajikae njaa, afanye diet gani, mashangaa hapungui tena. Kwa hiyo ule ni mwili wake tofauti na mwili wangu. Huwezi ukafanisha mwili wa Zuchu na mwili wa Kari. Kila mtu ana mwili wake na kila mtu yuko tofauti. Yes. Kikubwa nilichofurahi kwenye Zuchu kujifungua, Diamond amekuwa naye Bennett. Yaani Diamond anaonyesha ile furaha.
Si baba mtoto lazima awepo hospitali kila muda.
Hapana, mwingine angekuwa hayupo, kama angekuwa ana mapenzi, kama sio king'ang'a, angeweza kuendelea na mambo yake mengine. Diamond si yuko busy, ana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo kuwa pale, kupokea wageni, kufurahia, kumpa Zuchu furaha, sijui anaongea maneno, oh, tuangalie upande wenu kutoka Zanzibar wanakuja wangapi, sijui angalia, oh, tunakuja ni upande wetu hao. Yaani ile inamfurahisha mzazi, anajiona kama kitu cha kawaida. Unajua unapokuwa unajifungua, mwili wako unapobadilika, mwili wa mwanamke unabadilika, unapata mabadiliko ambayo yanaweza akampa depression, yanaweza akampa, yani akanyanyapaa kiukweli kibinadamu. Kuna watu ambao wanatoka kujifungua waume zao wanawakataa. Ah, bwana umebadilika, mbona umekuwa mnene hivi, mbona tumbo limekuwa kubwa? Kwa hiyo kuna wengine unahitaji kuwapa faraja, kama vile Diamond alivyo karibu na Zuchu, anamsaidia pale muda wa kumpa chakula, anamsaidia kupokea wageni, anamchangamsha. Ile kikweli inapendeza. Ingekuwa ni mtu mwingine yuko busy na mambo yake, au wanawake wengi wanaachwa hospitali wanatelekezwa, bwana mimi niko busy na kazi, kuna mtu anakuja kusaidia ndugu yangu, sijui mdogo wangu. Lakini yeye Diamond yuko Bennett na Zuchu bumper to bumper. Ile kikweli inafurahisha.
Sawa, hapa hapa Mtesi. Maswali ya watesi wengi wanajiuliza mitandaoni kwamba kwenye labda tu kwa sababu labda tu ni video, kwa nini Diamond tu anaonekana pale kwenye clip, labda pengine wasiwe ndugu wa Zuchu ama ndugu wa upande wa Diamond, ama kwamba Asma awepo pale kwa ajili ya kumtekea. Lakini pia clip nyingi zinarekodiwa, anaonekana Diamond tu na Zuchu, hamna mtu anayemtizama mwingine zaidi kama mwanamke kumwangalia na nini au manesi.
Wapo. Kuna mtu kwanza kabisa amekaa kwa ajili ya kumbembeza mtoto, kumchebeulisha kisha nyonya. Yaani wapo, sababu sisi tunarekodiwa moment fupi tu, lakini kwa muda kuna masaa mengi sana. Yaani wewe clip unapewa ni ya dakika 1. Ukijumlisha zile dakika zote halifiki hata lisaa kutoka watu wanaingia wanatoka, watu wanaingia wanatoka. Kwa hiyo kuna moment zingine hatuzioni. Alafu kuna watu wengine wanaenda hawahitaji kamera. Mimi nadhani hata kama ni Mama Dangote iwe ameenda au bado, kama anaenda sio lazima ahitaji kamera, basi ndo nawajibu sasa matashtiti nimekuja sasa nimefika, mambo yake nje ya kamera, ili tuelewe kwamba Mama Dangote sasa hivi hataki mambo ya show off makamera, sababu ameshakuwa mtu mzima. Yeah, kwa hiyo kuna moment hatuzioni, lakini wanashirikiana vizuri sana. Yaani mimi kiukweli nimependa Diamond, muda wake mwingi ameutoa kwa Zuchu. Nadhani ndio utakuwa mwanzo mzuri wao kuanza safari yao mpya. Jamani, asije akamaliza miezi mitatu tena akaanza kuleta mambo mengi. Maana Diamond mimi kumwamini naona kazi, yani moyo wangu unagoma kabisa.
Kwa hiyo unagoma?
Yaani naona kabisa kama Zuchu sasa hivi furaha yake haidumu, inaweza ikafika miezi mitatu, lakini hatuombei. Mimi naomba wawe wa muda mrefu, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye hana eka eka, hana matashtiti, hana, yani mtu mtulivu. Kwa mtu mtulivu, jaribu kuishi naye kitulivu.
Sawa, kabla tujaendelea zaidi pale hospitali na moment zinazoendelea, kwanza tuzungumzie kuhusiana na posti Mama Dangote. Umezungumzia, lakini mimi naona kama hujaipiga, hujaidadavua vizuri posti ya Mama Dangote, lakini pia posti ya Asma ya dada yetu.
Unahisi zile zimetoka moyoni au tu ni kwa sababu tu ya maneno ya waja na maneno ambayo pia yanaendelea mitandaoni, akasema bana tutoe tu dukuduku la waja na watesi wanatuongea sana bana, tuyamalize mitandaoni. Yamezungumzwa kweli ama yamezungumza mitandaoni?
Nadhani wao wenyewe wameshakaa, wanakaa vikao, wanaendelea kama jinsi familia zinapokuwa zinapata jambo zinakaa zinazungumza. Nadhani wanakaa wanazungumza, wanaona kabisa kuna haja ya kumpa support mtoto wao ambaye ni Diamond. Jamani, ampata mtoto anasema akinyea kiganja ukikati. Diamond alipitiwa, ameenda kuoa bila kumshirikisha mamake. Hilo sio za kosa la Zuchu, kwa sababu Zuchu hawezi kwenda ukweni akasema sasa ndo nahitaji sasa mwanao anioe. Sio ni utaratibu unatakiwa ufuatwe upande wa kiume. Diamond yani kama kuna makosa yoyote ya yeye kumuoa Zuchu bila kutoa taarifa kwao, hilo ni jambo lao na mwanao. Mtoto ndio ana makosa, Diamond ndio ana makosa. Kama alimuogopa mama yake kwenda kumwambia, labda kuna vitu vingine vinaendelea mpaka akaogopa kwenda kumwambia mama yake ni yeye, lakini wasiweke kinyongo kwa Zuchu kwa sababu Zuchu sio mtu mbaya. Yani kuna wanawake mimi mjini ukiongelea nasema huyu tatizo huyu. Lakini Zuchu ni mtu mmoja mpole, mstaarabu. Yani hata kama ni kuna makosa makosa, lakini sio kwa Zuchu jamani. Kuna watu wa kuwabambika makosa, ila Zuchu hapana, amenyoka.
Sawa, naona mijizawadi inazidi kumiminika pale, kimewekwa na kikapu kabisa cha maokoto. Watu wanazidi kumwaga maokoto ya kutosha. CARRYMASTORY, tuambie, by the way, niona comment yako kwenye page ya moja ya, I think ilikuwa ni page ya Wasafi. Tulimuona pia Dulla Makabila pale akapeleka cha kwake, alipeleka $100, lakini nimeona pia kuna mastar star kadhaa, tumeona Dogo Paten na nini. Lakini sijaona mastar wa kike wakipeleka pale zawadi, au
Ndio maana nakwambia Zuchu sio mtu wa mambo mengi. Yaani Zuchu yuko mwenyewe mwenyewe.
ndo hana rafiki mjini?
Yukogo mwenyewe mwenyewe. Ile tunazungumza kwenye simu basi, na pia ujue ili uweze kutunzwa ni lazima na wewe unaenda kutunza watu.
Hana ushirikiano. Ina maana kwamba ilitafsiri kwamba hana ushirikiano na wenzake.
Sio uwezi ukawa una mimi nafanya shughuli ni rafiki yako huji, utegemee uko na kitu chako mimi nitakuja. Kwa hiyo iko hivyo. Kama yeye hakwenda kuwaona rafiki zake wakiwa wamejifungua, na wao hawana haja ya kwenda. Wanaoenda pale ni wale watu ambao wanataka kuonekana, basi na mimi nimeenda kwa Zuchu, na mimi nimeenda kwa nini. Lakini tunaowaona wengi pale wanakuja kwa sababu ya Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond alimwambia Zuchu, mbona sioni watu wa Zanzibar? Watu wa Zanzibar mko wapi? Ila leo mheshimiwa First Lady wa Zanzibar kaingia.
Nimeona pale.
Kwa hiyo hivyo inamotisha, inachangamsha. Kuna watu wanatakiwa kuja pale kwa sababu Zuchu kawatendea wengi wema. Sio lazima iwe ya kuja kwenye sherehe. Kuna wema ule unakuwa na jambo lako Zuchu analifanya, jambo lako una show yako Zuchu amekuja. Kuna ile support mnapeana, sio lazima iwe ya kuja kwenye mambo ya kinyumbani, nyumbani, sijui sherehe, sijui baby shower, sijui barikio, sijui kuna mambo mengine wanasaidiana nje. Kwa hiyo kama unaona unaguswa kwenda upande wa Zuchu, nendeni mkajaze ili tusishindwe na upande wa kina Diamond jamani.
Kwa hiyo kwamba unaambia watu wanaoenda pale ni kwa sababu ya Diamond, sio kwa sababu ya Zuchu.
Ya, wengi waliokuja kwa asilimia kubwa jana waliotufanya tukakesha mpaka saa 8 usiku na walikuwa wanakuja kwa ajili ya Diamond.
Baba Levo anajiita mtoto wa kwanza wa Lukuga. Yeye amesema bana amempata dada yake. Nikuona comment yako ukasema jamani huyu ni mheshimiwa mbunge.
Yaani Baba Levo akishafika kwa Diamond unaweza ukasema huyu sio mbunge tena.
Nicheka sana ile comment yako.
Unajua yani Baba Levo ni mheshimiwa, yani anasahau akifika kwa Diamond anasahau kila kitu kwamba mimi ni mheshimiwa, natakiwa kutitiwa
Lakini si baba yake yeye anasema yeye, na kwa mujibu wa maelezo yake kwamba baba yake mtoto wa kwanza wa Lukuga.
Alafu kinachoshangaza na alikuwa na mke wake pale. Yaani ni vitu vya kuchekesha. Bwana Baba Levo tushajua unajiita mtoto alikuja, lakini sio too much. Yaani Baba Levo yani still amekuwa mbunge lakini bado ni chawa wa Diamond ile kindakindaki.
Anakwambia ina ubaya gani?
Hataki kuacha. Sasa inabidi kuna sehemu, kuna level ukifika unahitaji kupewa labda waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Wewe bado unaonekana chawa Diamond, inakuwaje sasa hivi?
Ina ubaya gani kwani?
I make sense.
Ina ubaya gani?
Huko alikoingia yeye akae tu kama Diamond ashamfikisha sehemu nzuri, yeye akae tu asimame kama Baba Levo sasa hivi.
Sawa. Nasikia kwa haraka haraka nimeona ni alisema Juma Lokole, sijui kama sijakosea, kwamba tayari imesha kusanywa kama milioni 500 pale.
Awe, Juma, Juma.
500 kitita kimejaa.
We, jamani, hebu
Nikasema Diamond sio mtu wa mchezo mchezo.
Yaani huyo mtoto kazaliwa jana siku moja milioni 500 jamani, ila ipatikane kirahisi. Na kweli Diamond anapenda kutunzwa. Yaani Diamond anapenda zile hela za bure bure. Watu wanapata hela zao kwa shida, kwa hiyo ikitokea kimoment mtu anakuletea Dola 200, dola 500, dola buku, lakini milioni 500 haijafika. Kiukweli hata 200 haijafika. Unakumbuka mtoto wa Wema aliingiza shilingi ngapi?
Ni zaidi ya milioni 200 kitu kama hicho.
Alipata 200 na something kwa siku zote alizokaa pale. Kwa hiyo bado, yani kwa Diamond bado haijafika hiyo hela.
Unahisi kwa nini Diamond ametaka kuweka shughuli maalum kwa ajili ya kutaja jina la mtoto wake?
Ni nzuri kibiashara. Yes, Diamond anajua mtu wa biashara, anajua mambo ya biashara. Ameona ni nzuri hata amesema pia na shughuli ya wanaume, unamtazamaje baba? Kwa hiyo shughuli zingi zimeonekana ni za upande wa kikeni, lakini anataka kugundua shughuli za wanaume wengi, wanawake wachache. Sio mbaya. Kibiashara ni nzuri, hapo anakabisha makampuni ya kuwekeza, kusponsor, kufanya nini, kujitangaza. Sio mbaya.
Huyu ni mtoto wa pili wa Diamond wa kike baada ya Tiffah anakuja, si ndio? By the way, tunajua Diamond ana watoto wengine wa kiume, si ndio? Kama ingekuwa ni hiari yako kama mtesi, mtoto wa Diamond huyu ambaye anazaliwa, amezaliwa na Zuchu, wewe kama ukiambiwa bana CARRYMASTORY, tupe jina la zawadi ya mtoto la jina, wewe ungetoa zawadi ya jina gani? Kwa mfano.
Hapo hata sijafikiria jamani. Ndivyo na majina mengi. Lakini mimi nilichofikiria, Zuchu amwachie baba amchagulie mtoto wake jina. Wana wameshaanza kusema sema sijui Sanura, sijui arithi jina la bibi yake. Diamond yeye ndo aamue bwana. Mimi Zuchu amwachie baba, jina ni la baba. Asianze kuleta mambo mengi. Labda Diamond aseme jamani mtoto ni wa kike, hebu mchagulie wewe jina zuri unalopenda. Hiyo sawa, lakini kama ana uwezo wa kumwambia Diamond achague jina na akachagua, basi amwachie baba achague jina la mwanae.
Na ikitaka familia labda itoe jina la mtoto ni sawa? Maana wanasema bana siku hizi familia kutoa jina la mtoto wanasema pia sio nzuri, wakati mwingine majina na pia yanauma.
Ya kurithi. Sio mbaya, ni wao tu wenyewe, ni kukaa na familia na kuamua. Kama wataamua familia ndio ikae ichague jina, it's okay. Yani Zuchu yeye hataki kuhangaika. Yeye awachie familia wachague jina watakalompa sawa. Isije ikawa na yale mtoto kama wa Dylan, wa Hamisa anaitwa Dylan, Alika anaitwa Dula, sijui Alika Abduli, wamwachie upande wa baba wachague jina. Basi ni jina linatoka ubabani, halitoki umamani.
Sawa. Na CARRYMASTORY, najua we ni mama na Zuchu tayari naye ni mama. Ukipewa nafasi ya kumshauri kama mwanamke mwenzako tayari ameshaingia kwenye uzazi, unamwambia nini Zuchu?
Uvumilivu, uzazi una kipengele hasa kwa mtu ambaye ni maarufu. Kuna muda unaona pesa zinapita hapa mbele yako alafu ndo uko busy na uzazi. Kwa hiyo yeye avumilie, kama ni pesa zipo tu, amlee mwanae, mwanae amlee mwenyewe. At least mtoto amuenjoy mama kwa mwaka huu mmoja. Baada ya hapo awe free kumwacha labda na bibi yake, kumwacha labda na dada awe na nini, lakini amlee mwanae Bennett, yani awe mwanae awe chini ya uangalizi wake. Yani mtoto wangu mimi nikimwacha na dada anakaa naye vizuri, sababu sasa hivi ameshakuwa mkubwa, lakini nikija mimi hakai tena na dada, anakaa yani muda wote utamuona yuko na mimi, kwa sababu nimempa muda wangu mwingi kipindi cha ulezi. Lakini kuna mtu mwingine mtoto unamweka hapa mama na dada, anaenda kwa dada muda wote, kwa sababu ni mtu ambaye amemlea. Sasa hicho mimi sikiruhusu sana kwa mtu ambaye anakuwa mama. Yani mtoto wako mlee mwenyewe Zuchu. Mtoto wako kaa naye mwenyewe, wewe muhudumie mwenyewe. Kwanza ameshakuwa mkubwa, afu ndule ndo utasema ndo mama wenyewe. Sasa ukitaka tena usaidiwe, labda una wadada wa kazi 4, 5, 6, waache wadada wafanye kazi nyingine, wewe mtoto wako mlee mwenyewe, mbadilishe pampers. Mimi mtoto wangu kumwandaa sijui kwenda shule na muandaa mwenyewe, na una dada sijui anataka kupupu mtoto, kila kitu nafanya mwenyewe nikiwa nyumbani. Hiyo ndo, yani hiyo ndo nzuri, unajenga bondi nzuri ya mama na mtoto. Lakini ukiwa bize, ujue mtoto naye anakuwa bize na dada. Yani muda wote anakuwa na dada. Unashangaa, huyu mtoto ananipenda kweli? Kumbe baadaye mtoto inakuja kuathiri baadaye. Unamwona mtoto hampendi sana mama yake kwa sababu hujampa muda wako. Mpe mtoto muda na baadaye anakuwa anaona, anaenjoy, mama huyu ni mama yangu, amenilea, nimekaa naye mpaka anapokuja kuwa mkubwa. Yeah.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.